Marekani inasitisha msaada wa chakula kwa Ethiopia kwa sababu inasema michango haiwafikii wale wanaohitaji. Shirika la misaada la Marekani USAID inasema uchunguzi umebaini mpango unaendeshwa visivyo. Tumefanya uamuzi mgumu, lakini muhimu ni kwamba hatuwezi kusonga mbele na usambazaji wa msaada wa chakula hadi mageuzi yatapofanywa, USAID ilisema. Shirika hilo halijasema ni nani anayehusika na kampeni hiyo, lakini waraka wa taarifa za ndani ulinukuliwa na shirika la habari la Reuters unadai kuwa baadhi ya maafisa wanafanya hivyo kwa kutumia vitengo vya kijeshi kote nchini. Marekani ndio mfadhili mkubwa zaidi wa misaada ya kibinadamu kwa Ethiopia, ambapo zaidi ya watu milioni 20 wanahitaji msaada wa chakula kwa sababu ya ukame wa vita vya hivi majuzi katika eneo la kaskazini la Tigray. Hatua hiyo inajiri wiki kadhaa baada ya USAID na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP kusitisha msaada kwa Tigray kutokana na madai kama hayo. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizo katika mitandao ya kijamii.